Bwana kwema, naona umepoa ndugu yangu.
Kama kawaida ndugu yangu. Hamna nipoe wapi? Sijapoa sasa.
Naona umepoa wakati leo shughuli ilikuwa kwanza shughuli ilikuwaje kwa upande wako? Nisije nikasema shughuli ilikuwa moto alafu kwako haikuwa moto.
Mi sio leo tu, ni kila siku shughuli kama hizi kwangu zinakuwa poa poa, ziko fresh yani. Hainaga kupoa, tunatamba kama hivi unavyotuona wananchi.
Kwanza tuanzie hapa, tiketi mpaka hivi sasa zimeshatoka za kutosha na ni tiketi ambazo watu wengi wamechangia ikiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Utaratibu uliotangazwa hii leo wa upataji wa tiketi ni mlangoni. Unakuwa na jezi ya Young Africans alafu unakuwa unawahi pale mapema. Utaratibu kwa upande wako unaozungumziaje huo?
Kwanza nikwambie kitu ambacho wamekifanya Yanga ni kitu kizuri sana, kwa sababu unaweza ukagawa tiketi mtaani. Kuna baadhi ya watu sio mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, unaweza ukampa tiketi akageuza tiketi kama biashara. Kwa hiyo huu mlolongo kwa ukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa umetinga jezi yako, unataka kuingia ndani uwanjani, unapewa tiketi uingie. Mimi kwangu sina pingamizi nalo, ni kitu kizuri wamefanya na niwapongeze, sababu hizi tiketi kusema uzigawe kwa kila mtu huku mtaani, wengine wazigeuza kwa biashara kama nilivyokuambia. Mtu atataka tiketi, utampa tiketi mbili atosheke, atataka tena zingine mbili, atataka mbili, kwa hiyo tiketi 10 atapata mtu mmoja, akizuza shilingi 7,000 siku ya mechi anakuwa na shilingi ngapi? Kwa hiyo unapata tiketi moja siku ya mechi unaingia uwanjani ili wengine waweze kupata nafasi ya kujaa uwanjani. Kwa hiyo kwenye ugawaji wa tiketi mimi naunga mkono, wako vizuri.
Lakini nyie kama kawaida wakali wa VIPB.
Sisi tunajua ndo sehemu yetu hiyo, hatuna sehemu ya kuishi zaidi ya hiyo.
Kwa watazunguka lakini nyie pale pale.
Na wenyewe na sisi wenyewe tunajua kwamba hata tusipokuwa na tiketi, hii ni mechi yetu na tuna utaratibu wetu sisi wa kuingizwa VIP. Kwa hiyo kwenye mechi yetu ni mechi ya Yanga hii. Wenyewe tunajua tunatumia nguvu kubwa sana kuhamasisha mashabiki wajae uwanjani. Kwa hiyo katika moja kati ya fungu ambalo tunalipata ni kuingia free pale uwanjani. Kwa hiyo kwenye VIP huko sisi hatuna, sisi tunahamasisha.
Lakini mnaingia mnaliamsha.
Ni kweli kabisa, hatupoi hatuboi. Si tupo tunahamasisha mashabiki wa Yanga, tiketi zimeshaisha za mzunguko kama sikosei. Wao ni kufika tu uwanja wa Benjamin Mkapa kupewa tiketi, utoe 100 kipande. Kwa hiyo hata kama ukiamka Mbande saa 2 asubuhi kutembea mguu mpaka ukifika uwanjani itakuwa saa 7 saa 8, unapewa tiketi yako unaingia uwanjani. Kwa hiyo kubwa tuambia mashabiki wa Yanga, hii haina kiingilio kwa kifupi. Fika uwanjani, chukua tiketi ya bure, ingia uwanjani, shangilia timu yako. Kwa hiyo kubwa ndio hilo.
Kwa hizi hamasa ambazo leo zimeendelea hapa, tumeona wasanii mbalimbali, Bongo Movie, wasanii wa music kuelekea katika finali hii itakuwa na hamasa kiasi gani? Kwa sababu tumekwishaona hamasa nyuma huko kabla na zilifana, lakini naona kama hii imekuja juu zaidi mpaka wasanii wameshirikishwa. Hii unaona itafana kiasi gani siku ya Jumapili?
Kwanza wasanii nikukumbushe tu, sio mara ya kwanza kwamba leo wanashiriki kwenye hamasa. Tulikuwa nao hawa kipindi tunaanguka kuingia huko kwenye shirikisho, wakati tuko Champions League kwenye hatua makundi yao tulikuwa nao tunapiga nao hamasa. Na leo unaona tena hapa wengine wanataka kuandika ndoto zao, umewasikia hapa. Tangia wamezaliwa hawajawahi kuona tukio kama hili likifanyika, ndio maana unaona wamejitokeza kwa wingi kuunga mkono, na sisi pia tupo kwenye hiyo sehemu ya historia. Sisi tunasikia tu kwa miaka ya nyuma kuna baadhi ya watu walishawahi kushiriki haya mashindano ambayo mshindi wa kwanza alikuwa anapewa biskuti. Sasa utofauti wa biskuti na mabilioni ya hela ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hamasa hii. Mimi kwangu ni mara ya kwanza nashuhudia timu ya Tanzania ikiingia kwenye mashindano ya CAF finali. Kwa hiyo hata hao wasanii ambao unaona wengi wao na wao wapo hapa kwa ajili ya kuandika historia kwamba akumbuke baadaye atakuja kuhadisia watoto wake wakati Yanga imeingia fainali ya CAF nilipiga hamasa mimi kuwaita mashabiki uwanja wa Mkapa wakajaa. Kwa hiyo kubwa ni hilo, mimi naunga mkono wasanii, ni kitu kizuri wanafanya.
Naona kumaliza kwenu kule away, kwa sababu mnaanzia nyumbani mnamaliza away, pengine ikawa na athari kiasi fulani katika kulitaka hili taji, tofauti na ungeanzia away ukaja nyumbani. Kwa upande wako binafsi, hivi ni binafsi, unadhani Young Africans akipata ushindi wa mabao mangapi hasa pengine itakuwa ni rahisi kumaliza kule Algeria?
Kubwa kutokana na hii ni fainali, sababu hiyo semaji ya kuingia hapa kwa bahati wala Yanga Afrika kuingia hapa kwa bahati. Ni uwezo pekee ambao wamewafanya wao wameingia fainali. Na hata tukiangalia rekodi zetu sisi nusu fainali kwenda fainali, tulianza mechi kucheza nyumbani na tukaenda kumalizia ugenini. Mimi naamini huo wote ni ukubwa wa klabu kwamba Yanga wanatambua nini wanafanya. Tunawaheshimu USM Alger, ni timu kubwa, tunafahamu hivyo, walishawahi kutuzuru huko miaka ya nyuma, lakini safari hii Yanga tupo vizuri zaidi. Kwa hiyo tunataka tumkandamize si chini ya goli 3 kwa Mkapa ili tuweke mazingira mazuri ya kwenda Algeria na kukamilisha ratiba.
Bwana Mungu afanye pesa.
Hamna tabu, pamoja pamoja pamoja.
Asante sana.